Mheshimiwa Waziri Kindamba, Waziri Mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wa Rukwa, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu Eleniko Mkola, nitambue uwepo wa wakuu wa wilaya, madasi, wenyeviti wa halmashauri, kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya. Itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Mwalimu Philip Mulugo, ndiye mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wetu wa Songwe katika majimbo ya Ileje, Songwe, Vwawa, Mbozi, Momba na Tunduma. Wenzangu wamenituma kuwakilisha jambo hili, mjue tuko pamoja na wao. Lakini sisi kwenye jambo la leo tumekuwa bega kwa bega na wananchi wetu kuidhinisha bilioni 150 kama bunge mwezi wa sita kwa bajeti ya mwaka huu 22/23 ili ziende kusaidia kutolewa kwenye ruzuku ya mbolea ili wananchi wetu waweze kunufaika na jambo hilo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuidhinishia fedha hizo. Tumpigie makofi na vigelegele jamani. Ni jambo kubwa sana, 50% ruzuku, 50% mwananchi unajitolea. Na niombe kwa niaba ya wabunge nisisitize kwa wananchi wetu hapa, twendeni tukajisajili kwenye ngazi ya vijiji na mitaa ili tuweze kupata mbolea hiyo yenye bei nafuu. Haiwezekani tena mwaka kesho tukaanza kukosa chakula, na hasa hii mikoa yetu ya Iringa, Rukwa, Mbeya, Katavi na Songwe. Tumebahatika sana sisi kupewa nafasi hii leo kufanya jambo hili, na kwa niaba ya nchi yote tumeteuliwa sisi mkoa wa Songwe tuidhinishe maadhimisho ya siku ya mbolea duniani. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wataalamu wetu kuidhinisha leo tufanyike hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi sisi kama wabunge tutakuunga mkono kwa jambo lolote. Tutasema huko vijijini, tutatembea bega kwa bega kuhakikisha wananchi wetu wanajisajili ili waweze kunufaika na jambo hili la ruzuku katika mkoa wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.